Uhali gani mwanamichezo, ni wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Manchester United na Bayern Munich ni miongoni mwa vilabu vya hivi punde vinavyodaiwa kutuma maskauti wao kumtazama mchezaji wa ajabu wa IFK Göteborg Malick Yalcouye kabla ya uhamisho unaotarajiwa. Vyanzo vinavyofahamu kwa karibu hali hiyo vimearifu Caught Offside kwamba Yalcouye amevutia orodha ndefu ya klabu hasa Man United, Bayern Munich, Liverpool, Brentford, Anderlecht, Ajax na Monaco, na kwamba waajiri wake wa sasa wanaweza kuwa tayari kumuuza kiungo huyo mwenye umri wa miaka 18 kwa takriban euro milioni 10. Yalcouye inaeleweka kuwa aliwavutia maskauti ambao wamekuja kumtazama akicheza na inategemewa kuwa kunaweza kuwa na mwendeleo kwenye mstakabali wake hivi karibuni. Inabakia kuonekana ikiwa timu kama Man United na Liverpool bila shaka watahamia Yalcouye sasa, au kama kijana huyo atamaliza kufanya hatua zaidi ya kwanza, huku timu kama Ajax na Monaco zikiwa na uwezekano mkubwa kumpa ofa ya haraka.
Tetesi za uhamisho.
Manchester United wanataka kusajili beki mpya wakati katika dirisha la usajili la majira ya kiangazi. The Red Devils wanatazamiwa kumpoteza Raphael Varane msimu huu wa joto, huku John Evans akikabiliwa na mustakabali usio na uhakika katika klabu hiyo, huku mkataba wake ukimalizika hivi karibuni. Lisandro Martinez na Victor Lindelof wamekumbana na masuala ya utimamu wa mwili kwa msimu mzima, jambo ambalo limefanya usajili wa beki mpya kwa kipaumbele cha klabu. Wamemtambua beki wakati wa Everton Jarrad Branthwaite kuwa lengo lao kuu, na sasa wamepewa nguvu katika kusaka beki huyo Uingereza. The Toffees wanatafuta kusajili mbadala wa beki huyo mwenye umri wa miaka 21 kulingana na uhamisho wa soka. Beki huyo wakati ambaye anafurahia msimu wake mzuri katika klabu hiyo amevutia vilabu vingi kutokana na udhibiti na kipaji chake msimu huu. Kiwango chake kizuri kimemfanya aitwe kwenye kikosi cha muda cha England na Gareth Southgate kabla ya michuano ya Euro msimu huu.
Tetesi za uhamisho.
Arsenal baada ya kukatishwa tamaa ya kupoteza ligi ya Premier kwa pointi 2 pekee, watafanya kazi ya kuimarisha kikosi wakati wa usajili wa majira ya kiangazi ambao utakuja kwetu hivi karibuni. Lengo la The Gunners ni kuimarisha mashambulizi yao, ikiwa mmoja wa malengo ya Mikel Arteta tayari alitangazwa ni Joshua Zirkzee. Kuna jina lingine kubwa katika mchanganyiko pamoja na mchezaji wa Uholanzi, mchezaji nyota wa RB Leipzig Benjamin Sesko. Itakuwa ushindani mkali kumpata, hata hivyo, ikizingatiwa kwamba vilabu vikuu vya Europa vimekuwa vikimfuatilia kwa muda sasa, na pia kwa sababu mshambuliaji huyo wa Bundesliga ambaye mkataba wake unamalizika Juni mwaka 2028 ana kifungu cha kutolewa kilichowekwa kwa pauni 65.
Tetesi za uhamisho.
Liverpool, Manchester United na Chelsea wanaripotiwa kutaka kumsajili kiungo mshambuliaji wa RB Leipzig Dani Olmo. Kulingana na ripoti kutoka kwa jarida la Uhispania la Marca, mshambuliaji huyo hodari anaweza kusajiliwa kwa ada ya euro milioni 60 kwa sababu ya kipengele kwenye mkataba wake. Hata hivyo, inaweza tu kuanzishwa hadi Julai 15. Itafurahisha kuona kama Liverpool, Manchester United na Chelsea watakuja na ofa kwa ajili yake katika wiki zijazo. Kiungo huyo wakati wa Uhispania amekuwa na kampeni ya kuvutia akiwa na klabu hiyo ya Ujerumani akifunga mabao 8 katika michuano yote na kupiga pasi 5 za mabao. Liverpool wanahitaji kuongeza ubora na kina zaidi kwenye kitengo chao cha ushambuliaji, na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25 anaweza kuwa na uhakika wa kununuliwa. Ana uwezo wa kutosha kufanya kazi pembeni na pia kiungo mkabaji wa kati. Uwezo wake wa kubadilika utakuwa ni bonasi na ziada kwa Liverpool iwapo wataweza kumsajili. Wanahitaji kuongeza makali zaidi katika tatu ya mwisho na Olmo itaongeza malengo na ubunifu. Ni hayo tu kwa sasa katika awamu hii ya tetesi za uhamisho. Tukutane awamu nyingine. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib.